Kauli ya Rais William Ruto kwamba hatawakabidhi madaraka viongozi wa upinzani endapo watashinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 imezua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya. Baadhi ya wananchi sasa wanawataka viongozi walioko mamlakani kusitisha kampeni za mapema na badala yake kuelekeza nguvu zao katika kuhudumia wananchi waliowachagua.
Mkono kwamba apeane serikali kwa upinzani, lakini yale maneno ambayo yanaathiri wa Kenya ajaribu at least asikize Wakenya wanataka vipi, akae na wale wanaitwa Gen Z, asikie mtazamo wao wanasemaje, kwa sababu tukiangalia sana sana yale mambo ambayo yanaguza mwananchi wa kawaida, mambo kama ya SHA ajaribu atatue. Ukija upande wa security, ajaribu aingilie, aone ni njia gani anaweza zuia mambo ya abduction.
Wakati huo huo, wamemkumbusha rais umuhimu wa kuheshimu katiba ya nchi, hususan kipengele kinachohusu mchakato wa kukabidhi madaraka kwa njia ya amani baada ya uchaguzi huru na wa haki.
Hata Uhuru alisema hatapeana, lakini alipeana. Wewe nao utapeana bila kutarajia, maana kura ambayo unaenda kupiga asichai kupigwa mchini Kenya.
Kila mwananchi anaenda kupiga kura, na hizi kura zinaenda kuwa kama kura za 2002 zenye zilitoa Moi kwa kiti.
Vilevile walielekeza lawama dhidi ya serikali ya sasa, baadhi yao wakidai kuwa imeshindwa kuimarisha utendakazi na kushughulikia kwa dhati janga la ufisadi linaloathiri maendeleo ya taifa.
Akatuambia mambo na elimu, atatutolea CBC. CBC na tukula wazazi kichwa asubuhi na mchana.
Baadhi ya wananchi wanamtaka Rais William Ruto kuzingatia masuala muhimu yanayomhusu mwananchi, badala yake akomeshe siasa za mwaka 2027. Kati ya masuala hayo wanamtaka rais kuzingatia ni elimu, afya pamoja na usalama. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.